Hospitali sita humu nchini ikiwemo moja iliyoko kaunti ya Mombasa zimesalia makao ya watu 18 ambao maisha yao yanategemea mashine zilizoko katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya hali yao kudorora kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Out of the 609 patients in hospital today, 89 intensive care. So these are fairly sick patients. The number is of course fairly high of those who are requiring critical care.
Hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, hospitali ya MP Shah na pia hospitali kuu ya Kenyatta zina wagonjwa wanne kila mmoja. Hospitali ya Nairobi ikiwa na wagonjwa watatu, ile ya Aga Khan ikiwa na wawili na hospitali ya Mombasa ikiwa na mgonjwa mmoja.
All the more reason why we are urging counties to get prepared to get more critical care beds as the disease progression gets with us.
Kwa miezi minne sasa, Kenya imekuwa ikisajili visa vipya kila siku. Hii leo watu 149 wakiripotiwa kuambukizwa virusi vya korona, kaunti ya Nairobi ikiongoza na watu 73, kaunti ya Mombasa ikiwa na 20 pekee, Kajiado 15, Siaya 13, Busia watu 9, Kiambu watu 8, Taita Taveta na Machakos zikiwa na watu watatu, huku kaunti za Kilifi, Nakuru, Nandi, Bungoma na Isiolo zikiwa na mtu mmoja kila kaunti.
Today we have discharged 48 patients from our various hospitals, bringing the total number of persons who have been discharged to 1,905. At the same time, it is sad to note that we have, over the past 24 hours, lost 5 patients to the disease, bringing our fatality cases to 137.
Kwa sasa Wizara ya Afya inaonya kuwa visa vipya vitaendelea kuripotiwa iwapo sheria zilizowekwa hazitatiliwa maanani. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.